Mkurugenzi, katika kata ambayo unatokea, kata yako ya Ng'ambo, mlifanya uboreshaji wa majaribio kwa kata hiyo ya Ng'ambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, zoezi hili la uboreshaji linawahusu wao pia?
Labda niwaambie wananchi wa Tabora, jamani, mimi ni mwenzenu wa Tabora. Mimi ni mwenzenu wa Tabora, nimekulia Tabora, nimekulia Ng'ambo, jirani na mzee mmoja maarufu kipindi hicho akaitwa Mwana Kasonta. Ni nyuma ya soko tu la Ng'ambo, nadhani siku hizi lipo.
So, lipo soko linaitwa soko la Mama Farida.
Okay, sasa mimi nilikuwa nakaa nyuma yake pale kwa bibi moja aitwa Bibi Kazimoto. Ndio nilikuwa nakaa pale. Kwa hiyo mimi ni mwenyewe mzee wa Tabora, jamani, nimerudi nyumbani, nipokeeni, wananifahamu sana.
Karibu nyumbani.
Nilikuwa naokota ndita hapa Mlima Kazi Hill.
Okay.
Kwa hiyo sasa wananchi wote ambao waliboresha taarifa zao wakati wa uboreshaji wa majaribio, na wasihi na kuomba waende, ile ilikuwa ni majaribio, haikuwa uhalisia. Kwa hiyo wanatakiwa kwenda pia kujiandikisha upya kama alikuwa ameshajiandikisha au kuboresha taarifa zake kama alikuwa ameboresha. Ile ilikuwa ni majaribio kuangalia vifaa vyetu kama vinaweza vikafaa kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wa kata ya Ng'ambo wote ambao kwa kweli wajitokeza kwa wingi sana. Kwanza niwapongeze. Kwa kweli wametoka kwa wingi sana. Kwa wananchi wote wa kata ya Ng'ambo, kata yangu ya Ng'ambo ambao daftari la wapiga kura tuboresha pale kwa ajili ya majaribio, wote waliopewa kadi ziwe ni mpya au za kubadilisha taarifa zao au kadi yake ilipotea akapewa kadi kisha majaribio, na wao wanapaswa kujitokeza kujiandikisha tena kuboresha kadi zao. Zoezi la kuanza tarehe 20 mwezi huu 2024. Asante sana.
Swali kutoka kwa Mwarabu wa Sudani, yeye anatokea Urambo, anauliza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaanza tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Ndio. Uboreshaji wa daftari la kupiga kura, Bwana Mwarabu kutoka Urambo, nisalimie wote huko. Unaanza tarehe 20 mwezi huu na utakwenda mpaka tarehe 26 mwezi huu. Ni siku 7 kwenye kila kituo. Ni uboreshaji wa awamu ya kwanza. Uboreshaji wa awamu ya pili utafanyika mwezi Aprili mwaka 2025. Lakini kwa nini usubiri awamu ya pili? Jitokeze kwa sasa uweze kuandikishwa kama moja hujaandikishwa kupiga kura, lakini uweze kuboresha taarifa zako kama nilivyosema, ama kadi yako imeharibika au imepotea, uweze kupata kadi mpya, au pengine ubadilisha makazi. Kipindi kile Bwana Mwarabu pengine ulikuwa unakaa Kaliua, sasa umekuja Urambo, basi ile taarifa zako. Kwa utaanza tarehe 20 mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 26 mwezi huu wa 7 katika mikoa mitatu, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi na mkoa wa Tabora.